Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are. And thank you so much for those who are tuning in to my videos. Thank you so much for subscribing. I can see some people telling me that we have subscribed to your YouTube channel. Thank you so much guys. Nawapenda sana na tulisema matusi tuache. And so guys, I'm here first to tell Bella thank you so much, sababu now I can see that rafiki yake Anita mwenye ni Bella ameanza sasa kufunguka macho na kuona ni nini kinaendelea, kama vyenye tuliambiwa tu na malaika that kuna watu watakuja kufunguka macho na watakuja kujua ni nini kinaendelea, na tukijua ni nini kinaendelea tutaweza kujua ukweli. And so guys, let me first say thank you to Bella, sababu tumeona Bella ameweza kumuongelesha beshte yake Anita na kumwambia ukweli. Akamwambia sasa tumeanza kuona ukweli wa chenye kinaendelea, kama tumeweza kutafuta Senior Dave hivyo vyote tumeweza kumpigania, na wewe pale badala ya utushike mkono ama tushirikiane na wewe, uko pale trying to bring down channel ya Senior Dave. Akamuuliza vizuri sana, do you think that one day utawahi lala hivi ukiexpect that mtoto wako Cynthia atalipiwa school fees na Senior Dave na pesa yenye imetoka kwa hii channel? That is a very good question, sababu ni this channel imekuwa pia ikimsaidia, na saa hii hii channel ndiye anajaribu ku break down, ndiye anajaribu ku let down saa hii. Although guys, for me I can see that Anita anahitaji maombi, Anita anahitaji kuombewa, na kama Anita hatapatana na maombi, Anita hawatawahi rudiana na Senior Dave. So ni lazima apate pasta mwenye anajijua, pasta mwenye anajielewa vizuri, aache kutuambia that alikuwa kwa pasta. Na niliuliza alikuwa kwa pasta mgani huyo mwenye hakuona the spirit yenye inamtawala, mwenye hakuona kile kifungo ambacho amefungwa nacho. Na nikarudi nikauliza kwa nini Anita na Jeremy wako kimoja? Hmm? Jeremy anasema hakuwa mchawi. Aje atatueleza aje hakuwa mchawi, eh? Na saizi ujue Andy Ngoko amekuja hapo kupigania Jeremy, na yule mwepesi wa kutumika aliangalia akaona ni yeye na Anita. Kwa nini saa hii ni wao wawili wameshikana kulet Senior Dave down? Mm? Bella amesema that immediately venye Senior Dave aliweza kuamka, aliita Anita, aliuliza Anita ako wapi, aliuliza Bella rafiki yako wako wapi, but Bella hakuweza kujibu sababu wameona chenye kimekuwa kikiendelea. Tumeona vyenye Wambo amepambana. Mm? Anita Dave ako hapo amejaribu sana kuinukia Wambo, lakini Wambo amepigana na Senior Dave mpaka dakika ya mwisho. Mm? Hata leave alone boss, sababu kuna wengi wangeachwa nyuma, hata kama ni boss wao wangesema juu amekidnapiwa, acha nilusi hii kazi nikatafute kazi ingine, lakini amesimama naye hata katikati ya magaidi. Mm? Nani hajaona vyenye huyu msichana amegonga gongwa kichwa na magaidi? Mm? Huyu msichana amechapachapwa kichwa, amegonga gongwa. Nani hajaona ile mateso amepitia pale akienda kutoa Senior Dave kwa maji? Nani hajaona huyu msichana na Bella venye walikuwa wanafanywa? Mm? Tumesema weka the crown of boss chini. Mm? Uone Wambo amedeal na Senior Dave ni kama brother yake. Mm? Lakini Anita anajaribu kusema alitoka ama ndiye anamuharibia ofisi. Hatukatai sababu tunajua chenye kinakutawala. Tunajua ni nini kinakutawala, lakini sababu haujui hadi mlango wa kanisa, haujui even our father, kitakutawala for long, not unless huyu mwanamke apatane na maombi, aombewe hiyo spirit itoke. Na niliona watu wengine pale wakaniuliza kwa nini utaki kumsaidia na maombi na tunaona wewe ni mtu mwenye ako so much into God. Guys, let me tell you, mimi hakuna kitu sijajaribu. Nilituma hadi Pastor Joshua, nilimtuma nikamwambia huyu mwanamke usipomuombea, msipokuwa serious na maombi yake hakutaenda vizuri. Mm? Nilimwambia guys, nilitumana lakini sijaiona ikienda through. Si ati hatuwezi msaidia, hata sisi tuko so much willing tuone akisaidika. Mm? Lakini anafaa pia acha tu anyamaze venye alikuwa amenyamaza, acha tu anyamaze, lakini tunajua ni kutumika anatumika. Mm? Look at Freddy. Mm? Angalia Freddy ni mbinu gani hajatumia. Freddy amekuwa mzee wa umba. Mm? Freddy hakuna kitu hajajaribu akipigania Senior Dave. Alikuwa ile ni kufa kupona. Kama Senior Dave hatutampata ni mimi nikufe ama wakufe. Yaani anapeana uhai wake.
Sababu ya mtu hata ajui, ni kukutana tu, amekutana kwa harakati za kazi, lakini akampenda kama venye sisi wenyewe tunampenda. Akasema nitapigania Senior Dave mpaka ni make sure nimempata. Mm? Nani ya kuona kuna mahali alifika akasema, "Guys, I'm tired. Guys, nasikia kama I'll give up," lakini haku give up. Nani hajaona akijaribu kupewa 5 million lakini akaikataa? Mnafikiria hangeweza kuchukua hiyo 5 million na aseme sasa hata hii kazi acha nifute, nichukue hii 5 million nimuachilie sababu sio wetu na niendelee na mambo yangu? Angefanya hivyo, but because of love, sababu ya ile love iko ndani yake ya Dave, akasema I will stand with him, kufa kupona, nikufe niachwe, nikufe nisikufe, nitasimama na yeye. Na tumeona amempigania mpaka dakika ya mwisho, whereby we are saying this man need a very expensive gift. Hawa ni wale watu wakisimama kwa mtandao wakisema support, you support with what you have. Mm? You support hata kama ulikuwa na the last coin tamutumia wadigwa, unaitoa unaipeana, sababu ni mtu amejaribu kusimama na Senior Dave. Mafans najua ni wengi tungeweza kujitokeza, lakini most of us wako mbali sana, hawangeweza, lakini walijitokeza na maombi, walijitokeza na kumpigania. Lakini sasa huyu mwanamke ako hapo kutuambia it was a script, whereby even now nikikumbuka the message nacheka tu peke yangu. Script, lakini we have all the steps of what was happening. Mm. Alafu venye huyu Alice unasema ni sistako ama ni sijui what in law, na tunaona yes, mlikuwa mmepigwa picha na yeye kitambo. So do you want to tell us that wewe ulituma Alice kwa Baba Kafue? After kutuma Alice ukasema Alice apelekwe kwa ofisi, ndio kutokea sasa magaidi wengine wakipretend kuwa Alice alikuwa mfanyikazi wao, ndio wakuje kukidnap Senior Dave. So Anita, you want to tell us you are the one who had the plan to kidnap Senior Dave? Hivyo ndivyo unataka kutuambia, sababu kama unasema Alice mnajuana vizuri sana, Alice ni one of the family members, si ndio? Na Alice, kupitia Alice ndio Senior Dave aliweza kukidnapiwa. So you want to tell us wewe ulienda ukatuma Alice kwa Baba Kafue, na after kutuma Alice kwa Baba Kafue ukaokota watu wengine wa kidnap Senior Dave in the name of Alice. Hivyo ndivyo unataka kutuambia. So you are the one who organized all this mpaka Senior Dave akakuja kukuwa kidnapped. Sababu kama mko related, tumeona picha. This is what you are trying to show us. Hivi ndivyo unajaribu kutuambia that hata wewe ulikuwa umeungana na hawa magaidi. Pia kulingana na venye unakuja hapo kutuambia that Senior Dave is a con man, Mkiwa pale na Jeremy, that Senior Dave is not a good person, that means ulikuwa unajua everything chenye kinaendelea, na the reason as to why umeinuka dakika ya mwisho kukuja kusema sio kidnapped, ulikuwa unazuilia watu wadidimie asisaidiwe ndio akufie pale. So aim yako ilikuwa Senior Dave akufe. So when we look at what you are saying, nini yako, mission yako ilikuwa Senior Dave akufe. Mm? Unatuambia tutajua ile ukweli inakuanga kwa hiyo ofisi. Hiyo ofisi iko na rooms ngapi? Hiyo ofisi ni mansion that tutasema kuna vitu zimefichwa kwa bedroom, kuna vitu zimefichwa kwa ile room ingine. Hmm? Kuna vitu zimefichwa kitchen. No, tunajua only that room, tunajua every room. Mm. So this direct shows the people that ulikuwa mmoja wa kupanga plan ya kukidnapiwa kwa Senior Dave, lakini kwa taarifa yako imekushida, imekushida na sababu kunaonekana kuna chenye kinakuongoza. Hauko peke yako Anita, hauko peke yako, ni venye ujielewi. You are not alone. And because you are not alone, that why unafanya mabaya, sababu kulisemekana utatumika, sababu wewe ndiye unajua Senior Dave vizuri, wewe ndiye utatumika kumumaliza. So at your high time ujielewe, usikize venye watu wanasema, at least usimame useme nitafutieni mtu wa kuniombea, nitafutieni pasta anaweza niombea. Jaribu maombi tuone kama hakuna powers zitatoka.
Kama hakuna powers zitatoka hivi tuambiwe alikuwa amefanywa hivi, alikuwa amefanywa hivi, hapo tutaachana na wewe. Hapo tutaachana na wewe. Nimefeel pain sana kusikia ati the first word yenye Senior Dave alitoa ni "Anita ako wapi?" Mm. Bella, where is your friend? Tukijua on the other side amekamatwa hivi. Mm. So many people are saying we don't blame, but we are not blaming her. Lakini ukweli unajulikana that huyu anaweza kuwa ni yeye alitumika kukidnapiwa kwa Senior Dave through those evil powers. Mi hadi sahi guys, siwezi kubali that Anita ako peke yake, ako na kitu inamtawala na wameshikana hivi na Jeremy. Na nilisema mjiulize, why Jeremy? Jiulizeni hilo swali, kwa nini Jeremy? Why are they this way now? Kwa nini hawakuwa kimoja hivyo kitambo? Kwa nini wamekuwa kimoja saa hii wakati Anita ametoka kwa Senior Dave na yeye Jeremy akatoka? Kwa nini? Ni sababu kuna chenye kinaendelea. There is the power which is connecting them and it is a very evil power with a very evil plans. Lakini juu Senior Dave is chosen kuokoa mioyo ya watu, hamtamuweza. Mnajaribu Ayubu, lakini Ayubu hakuwezwa na shetani. Mungu alimpigania up to the last moment. So it good watu wafanye vizuri, wenye wanataka kumsaidia wasaidia Anita aende aombewe. After that, after tutaona ako kwa maombi, tutajua what next ikishindikana. So huyu mwanamke anaweza tumika ukute hadi saa hii akijirudisha pale, hatujui ni nini kingine kitakuja, because kuna kitu kingine kitakuja, kuna kitu kingine kipya kinapikwa. Anita mtu hata hajui kushika Bible, that why shetani amemkamata mara moja atumike. Lakini Senior Dave hamtamuweza, jaribuni mwingine. Na ukicheza Anita, huyo mtoto wako unaenda ukitumania picha ukisema unatumia Senior Dave, huyo mtoto utamtafuta, huyo mtoto utamtafuta, sababu mission ikifeli ya senior, wanaweza sema sasa juu umefeli hii mission, tutachukua huyu mtoto. Shetani anakuanga hapo kuua, kumaliza, kuangamiza. Na sababu target ilikuwa Senior Dave, Senior Dave akishindikana, huyo mtoto unatumia na picha hapo. Be very much careful. Mtu mwingine ni Alice, akuwe very much careful. Hii si mchezo iko hapa. Na kusema Senior Dave amepatikana, si kusema hii ndio mwisho wa hii vita. Something else is coming. Na Anita, jiulize kama saa hii we ukipotea utatafutwa na nani? Mm?